Ni Joyce Lomalisa Yanga. Naam, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga baada ya Jumamosi iliyopita Engineer Hersi Said, rais huyo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kuweka wazi ya kwamba usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne wangekwenda kutambulisha mchezaji mpya, ndicho ambacho wamekifanya, ambacho jana ama usiku wa kuamkia leo Jumanne wamemtambulisha rasmi mlinzi wao wa kushoto mpya, raia wa DR Congo, mlinzi huyo wa kimataifa Joyce Lomalisa kuwa nyota wao mpya kuelekea msimu ujao wa 22-23. Joyce Lomalisa anakuwa mchezaji wa nne kutambulishwa rasmi na uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans baada ya Lazarus Kambole, Bernard Morrison pamoja naye Ga Bigirimana. Nyota huyo ambaye anasifika kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kumwaga maji, watoto wa mjini huita hivyo, ama uwezo wa kupiga krosi zenye macho, amejiunga na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans baada ya kuwa na wakati mzuri katika soka la kimataifa akicheza katika klabu mbalimbali za nje na ndani ya DR Congo, miongoni mwao ikiwa AS Vita na klabu nyingine kubwa kubwa za nje hususan katika nchi za Afrika Kaskazini. Amejiunga na Dar es Salaam Young Africans na tayari amekwisha kutambulishwa. Klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans inaendelea kutajwa kwamba tayari imekwisha kumalizana na Aziz Ki Stefan, lakini pia mazungumzo yanasemwa yanaendelea huko pamoja na Simon Happygood Msuva ambaye pia jana amefanikiwa kushinda kesi yake. Yanga waliandika katika mtandao wao wa kijamii, muda wa watoto umekwisha, sasa ni muda wa timu kubwa kutambulisha big players. Endelea kusubscribe na kutufuatilia kupitia Spotika Online TV. Usisahau kubonyeza alama ya kengele, kucomment na kulike huko ili kuwa kwanza kupata habari mpya kila zinapotoka.